Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni kuhusiana na Shosh ambaye kwa kweli ameyazungumza mengi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea la malezi yake ya dhiki katika maeneo ya Gilgil, akiwa na kibarua cha kumlea mtoto wake ambaye ni mgonjwa na pia vile vile kama anavyosema ana msongo wa mawazo, akili punguani kiasi. Inaonekana ni swala ambalo akipelekwa hospitali anaweza kuwa sawa. Ala pia vile vile ana wajukuu sita, watano, watatu wako, wanne wako shule, wawili bado wako shule na mmoja pia vile vile amesemekana kwamba ana arthritis, mtoto wa kwanza. Kwa hizi ndio shida ambazo zilizopo. Na kuna swali ambalo mimi ningetaka kumuuliza Shosh, lakini nitakuuliza wewe Margaret uweze kusaidia. Unaamini kimaoni yako, kwa sababu wewe umeona maisha ya Shosh yake na maisha ya nyumbani, unaamini ni nini ambacho kinafaa kupewa kipaumbele katika kusaidia maisha ya Shosh?
Vitu tatu naweza sema. Ya kwanza ni matibabu kwa mama yao watoto. Juu honestly ukiangalia shosho miaka yake inasonga. Na the more inasonga anapata worry hao watoto watawaachia nani? Kama huyu mtoto wake ako hivyo, haezi weza kujifanyia kitu huyo mtoto wake. So hatusemi jambo lolote linaweza happen saizi. Lakini ikiweza kuja kuhappen hapo baadaye kama hajapata usaidizi wowote, hao watoto wanabaki na changamoto nyingi sana. Ya pili ni kazi yenye itawa sustain. Tunaweza amua kuwasaidia saizi. For example, naweza sema tulimnunulia shopping ya 1 month. Naona mwezi ikishaisha, hiyo mwezi ingine atahitaji tena. Bado hiyo ni kazi yake imarishwe vizuri. Unaona? At least aweze pale atakuwa anapata kipato cha kila siku kizuri cha kusustain hao watoto. Ya tatu ni school fees kwa hao watoto. Shosho hawezi weza kusustain watoto sita na hiyo kazi ya 150. Na school fees inahitajika, lazima watoto walipiwe school fees. Juu kwanza wameweka masomo kipaumbele. Juu anajua watoto wakishasoma watakuja kumsaidia hapo mbele.
Na yale mazingira ambayo watoto wake wanaishi wale wajukuu ni mazingira aina gani? Wewe umeenda pale mazingira Sababu kumbuka inamaanisha mama hapa hajitambui.
Mazingira yao yako chini sana.
Kwa hiyo Shosha akiwa kwenye kibanda barabarani, watoto wanabaki na nani?
Wanabaki na huyo mama mwenye hajitambui.
So inamaanisha watoto wako peke yao.
Wako peke yao.
Wako peke yao.
Wako tu peke yao.
Na Shosha atarudi usiku saa 2.
Atarudi usiku. Unless sasa huyu mkubwa mwenye sasa ni mgonjwa pia aweze kuwasaidia tu.
Huyo mwenye arthritis ambaye anasema imemshika mkononi na kwenye magoti ndio aweze kuangalia.
Yeye tu ndio amebaki kama mkubwa wa kuwaangalia, na labda huyo sasa brother yake Gitigi. Vile shosho amewalea kukuwa na responsibility wakiwa wadogo sana.
Nani wapikia? Nani hupika chakula huko nyumbani?
Nini na rĩu nĩ marugaga acio anene.
Anasema ni yeye anapikanga na wakati mwingine akiwa amechoka kutoka kibandani anapata wamemsaidia kupika, lakini kwa wakati mwingi ni yeye huwa anawapikia.
Hii biashara ya kibanda imeanza mwaka gani?
Alivyo tu kuja Gilgil ndivyo alianza hiyo kazi ya kibanda. Sasa ameifanya miaka yake yote, hajaifanya kazi nyingine.
Na ulitoka kule Gatundu mwaka gani? Ulitoka Gatundu lini?
Rĩu ndaumire rĩrĩa Kenyatta aheirwo wĩyathi.
Anasema wakati Kenyatta alipewa uhuru, hiyo wakati ndo alitoka hiyo pande ya Gatundu.
Ndio ukaja huku. Kwa hiyo na historia yako Shosh. So ulikuja ukaanza maisha huku. Gilgil mpaka sasa hivi umeishi. Kwa watoto wako ulikuja nao huku mwaka wama ulikuja ukawazalia?
Hapana. Ndahereirwo gũkũ acio.
Uliwapata huko Gilgil. Na kwa hiyo kibanda kimekuwa ndio kinasaidia kulea watoto mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Kwa anahitaji usaidizi. Maana yake hawezi rudi.
Mkubwa sana.
Kwa sababu nimeuliza kwa sababu gani ningeuliza familia yake iko wapi, lakini kama aliondoka miaka hiyo sidhani.
Ana familia lakini yeye ndio sasa alikuwa mtoto wa mwisho kwa familia yao.
Arĩa nĩ akũrũ.
Akinieleza alikuwa ananieleza au madada zake wenye wamebaki juu kuna wale walioaga. Ni wa kongwe sana sana sana.
Kwa hiki ndio chuma cha reli. Bado uko strong. Sema, hongera sana kwa kitu unachokifanya. Sio rahisi.
Sana. Unajua kawaida ya maisha ya Kiafrika mtu anasema huwa unalea watoto ili wewe uje upumzike waishi maisha yao. Lakini wewe umewalea na pia unakuja kuwalea wajukuu zao tena katika mazingira magumu zaidi. Kuna usaidizi wengine mmeweza kutafuta kwa majirani na nini?
Usaidizi ambao tumepata ni wa chakula sana sana.
Aha.
Kuna mtu mmoja hapo alitubaia shopping last month, anaitwa Ngofewa kutoka Gilgil tu. Aliona tumempost hapo kwa status. Akasema anaweza taka kumbaia shopping for a month. Na jana nikiongea na yeye, nilikuwa nimemtembelea pia jana shosho. Alikuwa ananiambia ndo wanamalizia hiyo shopping tulikuwa tumewaletea.
Kwa hiyo chakula pia ni shida shosho. Lazima ule vizuri ndio upate nguvu ya kwenda kuuza kibanda na upate nguvu ya kuangalia wale wajukuu ambao uko nao. Mtazamaji, nafikiri ukimsikiza Margaret Nyambura atakueleza jinsi gani huyu nyanya anapambana. Nyanya anapambana. Kuna kitu ambacho amekisema Margaret kinaweza kuwa kibaya, lakini kitufungue mawazo yetu. Anasema huyu Shosh laiti leo akawa mgonjwa tu, wacha kitu kingine, akawa mgonjwa tu akawa hawezi hata kutoka ndani ya nyumba. Je, wale wengine wote maisha yao yatakuwaje? Kwa sababu inamaanisha ile gurudumu lote la maisha ya wale liko mikononi mwa Shosh ambaye ana miaka 80 kwa sasa. Unajua 80 anaisema tu, maanake kama ni wakati huo kwamba tujapata uhuru, hapa kuna miaka mingi, si 80, kwa sababu amesema tu ile ya kitambulisho, si ndio Shosh? Si ni ile ya kitambulisho umepanda. Lakini inaweza kuwa umesonga. Inaweza kuwa umesonga. Kwa hiyo ni kwamba licha ya umri wake anasaidia familia, lakini aombi mabaya. Lakini akiumwa kama leo, ana wasiwasi wajukuu zake wataishi vipi na mtoto wake atasaidiwa na ndio anaomba wakati ana nguvu zake aone ndoto ya wajukuu zake inatimia, wakati ana nguvu zake aone ndoto ya mtoto wake inatimia. Mtoto wake ni afya njema, manake yule mtoto wake akiwa na afya njema na imani kwa pamoja watasaidiana kulea wale wajukuu. Lakini kama pia mtoto wake afya yake sio njema, inakuwa mtihani, manake anaangalia wote. Kwa hiyo ndoto yake ni... Na unasoma wapi hawa watoto wote? Wanasoma shule moja ama wengine wako shule tofauti?
Wanasoma shule moja.
Shule moja. Lakini yule mwenye kipaji unataka kumpeleka mahali pengine. Umeenda kumtafutia nafasi mahali pengine.
Akishamaliza hiyo shule juu ya CBC sasa yako grade 6.
Naam, naam.
Akishafika hapo hiyo senior school, sasa ndio ataenda hiyo shule yenye tulikuwa tumeenda ku seek sponsorship huko.
Lakini iliingilia na ufadhili wa shule. Ni yeye mwenyewe tu atie bidii huko.
Atie bidii kabisa kwa uwanja na pia atie bidii pale kwa masomo.
Kwa masomo.
Tulipitia pia masomo yake hapo shule. Shule yenye anasomea ndio tulipeleka training ya academy hapo. So tulimpata through hapo. Tukapitia mwalimu mkuu, tukaangalia masomo yake vile ana perform na ni performance mzuri juu ako pale kwa the among the five top five, yes.
Top 5. Ni vizuri sana maanake najua hata juzi kwa naangalia na nikizungumza na safari yake Victor Wanyama. Inaonyesha kwamba wapo wengi kina Victor Wanyama, wengi tu huko nchini Kenya, lakini labda pengine ni ile kwamba hawaja kuwa spotted na pia vile vile hawaja kupewa nafasi wakaongozwa. Kwa hiyo mnachokifanya msione ni kidogo, mnajenga safari ya wachezaji wengi tu sana. Yeye mmoja anaweza kuwa inspiration ya wengine katika eneo lile la Gilgil. Kwa hiyo mimi nawapa hongera kwa hilo na pia nawapa hongera kwa kuweza kusimama na Shosh, kwa sababu hamlipwi. Mnalipwi, mnafanya kwa sababu labda mlichopitia maishani na pia mnafanya kwa sababu mnapenda jamii ikiwa inasonga. Kwa kutumia Kiswahili Shosh, kwa kutumia Kiswahili ongea na Wakenya, uwaambie kile ambacho unataka wakufanyie kama utaweza, kwa kile Kiswahili kidogo, nataka Wakenya wakufanyie nini?
Nitasema sana sana masomo. Kwa maana hii masomo ndio mataweza hii watoto walikuwa kama wakue kama wewe watajisaidia.
Naam, naam, naam.
Si ndio? Masomo ndio sana sana.
Kila kitu. Wewe unajuta hukusoma. Wewe unasikia vibaya vile hukusoma?
Sijui. Sikusikia baya kwa maana wazazi wakati hiyo walikuwa wajui maana ya shule.
Ya shule. Lakini
Wazazi wa zamani.
Na sasa wewe unajua maana ya shule. Ndio maana na katika familia yako, katika wale ndugu zako mliko nao, kuna wengine walisoma ama nyote hamkusoma?
Wale malisoma kidogo, lakini maliaga wote.
Oh, walifariki.
Malifariki.
Fariki.
Lakini wewe unajua umuhimu wa elimu. Ndio maana unataka wajukuu zako wasome. Ule mtoto wako ungependa asaidiwe vipi? Huyu mtoto wako ambaye amekuachia watoto.
Huyu mgonjwa ndwarirwo thibitarĩ ahone na ũcio ũngĩ mũirĩtu wake.
Apelekwe hospitali.
Anasema huyo wake, mtoto wake apelekwe hospitali.
Na mwenye arthritis pia.
Na pia huyo mwenye arthritis pia apelekwe hospitali. Atakuwa ameondolewa mzigo kidogo.
Kidogo. Kwa hujawapeleka hospitali. Huyu mwenye arthritis ushawahi kumpeleka hospitali siku moja?
Nĩ ndĩmatwaraga ngaremwo nĩ kũrĩha.
Oh, unawapeleka lakini huwezi kulipa. Kwa hawezi saidika kwa ufupi kwa sababu hauna pesa. Na mtazamaji, hali ngumu sana kwa Shosh. Anasema kwamba angependa mtoto wake atibiwe na pia mjukuu wake wa kwanza atibiwe, lakini hana uwezo. Na mimi kila siku anasema hatutaki uwezo tu wa pesa. Hata kuna mtu akipiga simu akasema mimi nina hospitali, mleteni huyo mwenye arthritis. Naamini kina Margaret Nyambura watamleta hospitalini aje atibiwe, si pesa peke yake. Na kama kuna mwingine anasema kwamba hebu mlete huyo ambaye ana msongo wa mawazo, huyo aletwe mahali fulani, tutumie tu ujumbe kwa 22422. Sio hela peke yake tunahitaji, wale tunataka tu wao wako salama. Kwa hiyo kama utaweza kusaidia. Na kuna mtu akasema kwamba kama wana watoto wanne, naomba nije nichukue mmoja nimsomeshe mmoja, mmoja akishika huyu mwingine akishika mwingine, kama ambavyo kina Margaret wameshika mmoja. Naamini Shoshi huyu atakuwa tu anaenda zake kwenda kuuza kwa sababu ashazoea. Unajua hawa mama zetu huwezi muondoa, kama ashazoea kurauka kwenda, ataenda tu kuuza maana ashazoea. Lakini si kwamba anakwenda kuuza kwa sababu kuna shida kwenye nyumba, atakuwa anafanya tu kwa sababu ashazoea. Kwa hiyo anaomba sana hawa watoto wakapate elimu, na pia vile vile anaomba hawa wengine wakatibiwe. Lakini wewe mwenyewe afya yako iko sawa, wewe uko sawa? Uko sawa? Kwa afya uko sawa? Hauna shida yoyote ya kimwili?
Sina. Sina.
Matatizo ni kulea tu wajukuu. Na kile kibanda ambacho kiko Gilgil, nimeshawahi kutembelea. Kwa sababu kuna mtu ameweza kuja akaniambia Rashidi pia inaweza kuwa kuna anasema anapata 150 50, lakini kuna watu pia Kenya roho zao zimechomeka na cheki. Kuna watu waweza kuwa wanaenda pia wakawa muibia huyo Shoshi au kwenye kibanda, kwa sababu kama hakusoma ataweza na hesabu ya kibanda ya pesa akiuza kitu kweli.
Hapo ni soko iko. So kuna bado competition. Kuna vile utaangalia kibanda ya shosho iko na mboga kama 5. Na yule amepanga mboga zake ni fresh fresh. Ya shosho labda zililala jana, ndio amefungua tena aziuze tena ili apate kitu ya kurudisha maybe stock. Sasa kama customer anafurahishwa na Kenya anaona. Ataona zile ni kama zimekaakaa na kuna yule ako na zile fresh. Hata angalia shosho Kenya anapitia juu ya jui. Yeye ataenda kununua kitu.
Huwa wauzaje pale na wewe unajua hesabu ya pesa ama watu wanakuibia pale?
Ndiagwo. Mwire ndiagwo.
Anasema haibiangwi.
Shule huko kwenda lakini pesa hesabu asikupigi cheka.
Ciakwa irĩagwo nĩ ciana.
Oh, zako zinaliwa na watoto lakini hazichukuliwe na mtu binafsi. Naam, ndio kibanda cha Shoshi hichi ambacho ananionyesha. Kwa kweli ni kama recycling tu ya vitu zake, si kwamba kila siku ana vitu vigeni ambavyo vinatoka sokoni. Kwa hiyo kuna uwezekano wengi wakija wakaenda sehemu nyingine tofauti. Na bila shaka na kila haja ya kuweza kusaidiwa, lakini Shoshi amesema labda akaibiwa na wajukuu zake. Lakini wewe simuibia kibandani, haiwezekani. Anasema zake zinaliwa na watoto. Hakusoma, lakini hapo kwa pesa huwezi muibia kwa makini. Ni ukweli wazee wengi huwa hawajaenda shule, lakini kwa pesa huwa ni ngumu sana. Hesabu zingine zinaweza mchanganya, lakini ya pesa haiwezi kumchanganya. Na kwa kile kibanda ambacho kiko pale ambacho nimeweza kukiona na biashara yake, kama nyinyi ambao mko pale, kwa usaidizi utakuja kwa Wakenya, naona Shoshi anaenda kwa sababu hana usaidizi, lakini kama atapata usaidizi sione kama tumweke Shoshi kwenye kibanda. Labda tumweke kwenye kibanda kwa mtu mwingine kumuuzia. Lakini tuseme kwamba tupanua biashara Shoshi auze, tutakuwa tuwafaidisha wahuni. Maona kama itakuwa familia imesaidika, wacha Shoshi akae nyumbani Apumzike sahi.
apumzike pia.
Shoshi, ukisaidiwa na Wakenya unaweza kaa nyumbani ukapumzika? Kama umezoea kwenda kwa kibanda?
No njikare.
Unaweza kaa?
Mimi no njikare ingĩona ũteithio nyumbani.
Kwa sababu kwamba akipata usaidizi anaweza kaa nyumbani na mambo mengine yakaendelea. Mtazamaji, nafikiri mmesikia Shoshi.
Pia amechoka. Si umechoka Shosh kwenda kuuza kibanda mpaka saa 2 usiku, lakini hauna budi, sio?
Eh.
Sema kitu kwa Shosh amechoka, anaomba usaidizi, lakini hajachoka kulea familia yake, amechoka tu ile kuamka kwenda kurudi. Ikiwa tutamsaidia atakaa nyumbani alee familia yake ambao ni wajukuu zake na mtoto wake. Kwa hiyo tuchangamke, tufanye kama vile sisi hufanya hapa kwa Shajara. 0712 302019, 0712 302019. Hiyo ndio nambari ambayo katika runinga hapo kwa sasa hivi, kiwambo cha runinga yako. Itakuja Jane Gitige ambaye ndio yeye, na itakuwa imeweza kumsaidia Margaret Nyambura ambao atakuwa anamsaidia pia kuhakikisha kwamba pesa inayotumwa pale inatumika vizuri tuweze kumsaidia. Mimi nafurahi sana. Nafurahi sana kwa kile unachokifanya. Na wewe ni mfano kwa watu wengi. Na usikate tamaa. Usikate tamaa. Endelea. Kuna mtu ameniuliza kwamba laiti tungejua maisha ya kina Shoshi zamani na vitu alivyokula, tungepata siri ya kuishi kwa miaka mingi. Maanake bado una
Twarĩaga marigũ ma kũhĩhio na ndũma.
Ndizi, nduma na nini. Maanake najua bado wakaa kama msichana Shoshi. Wakaa kama msichana kabisa. Ani mtu akikuona na umri unaosema ni vitu viwili tofauti. Kwa nafikiri Shoshi anatuambia tule vyakula vya kiasili. Tule vyakula vya kiasili na kila kitu kitakuwa sawa. Asante sana Shosh, mimi asante Margaret.
Naweza ongeza kitu.
Ongeza.
Pia kwa hiyo pahali anafanyia kazi na pahali anaishi, distance ni mrefu sana. Anaweza kuwa anachoka kuamka kutoka hapo hadi kwenye sokoni ni mbali.
Ni umbali.
Na pia security.
Usalama wake.
Usalama wake akirudi nyumbani hiyo saa 2. Bado ni changamoto kwa shushu. Lazima wao wajukuu wake wamuendee pale, na si wakubwa, ni watoto pia.
pia Wanahatarisha maisha yao.
Wamuendee pale, wakuje naye nyumbani.
Kwa kuna kwamba pia kuna hatari ya kwamba huenda akadhurika wakati anaendelea kuhudumia, ama wale wajukuu wakadhurika wakati anaenda kumchukua shosho naye nyumbani. Ni hoja muhimu, anasema kwamba pia tusione kwamba anafanya kibanda ati ni mahali pazuri, ni mahali mbali. Anachoka kwanza kwa mwendo na pia usalama sio wa uhakika, usalama ni wa kubahatisha. Shukrani sana pia nikiwa na Gilgil Football Academy kwa kile ambacho mmefanya. Ndio watu wanasema kwamba sports one unifying factor. Nafikiri tumeona mfano wake kwamba imetoka kule kiwanjani imekuja kwa maisha, kwa mzidi kupambana.
Asante.
Na kama kuna mtu anaweza pia kusaidia, maana kusaidia hiyo academy ndio kuwasaidia vijana wengi ambao uko Gilgil hawana namna. Kwa hiyo wakati mwingine unasema kwamba mimi sipendi mpira, mpira unaweza kubadilisha vitu vingi. Nenda ukasaidie kina Shosh na hapa wengine watashikwa mkono na kina Margaret na timu yake ya kule Gilgil Football Academy. Mtazamaji, kutoka hapo mimi nasema asante sana. Shosh, kila la heri. Kwa sema sasa Shosh hauna mtu.
Asante, hata mimi nitasema asante sana.
Hauna mtu sahi.
Aroria ka wina mundu.
Ko.
Wewe.
Maisha-inĩ maku.
Aca.
Hutaki hiyo.
Ndĩ mũkũrũ.
Sema ni mzee, lakini unajua hakuna paka mzee na maziwa. Paka mzee na maziwa hakuna. Asante sana Jane Wanjiru kwa muda wako, na asante sana kwa Margaret Nyambura pia vile vile asante sana kwa Gilgil Football Academy kwa kuhakikisha kwamba wanashika mkono wale wasiojiweza, kuwaleta na kusaidia. Kwa hiyo upo usaidizi wa aina tatu. Kuna matibabu kwa mama ambaye ameweza kupooza upande wa kulia wote kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini. Kuna mtoto wake ambaye ana arthritis, kuna watoto watatu wanaosoma ambao hawajalipiwa karo, na kuna wawili ambao hawaja hata kufikishwa shule, na kuna Shoshi ambaye amechoka kwenda kuuza kibanda, anahitaji kupumzika, angalia watoto wakisoma. Kwa mtazamaji, mchango wako ni muhimu. Nikiondoka na kuacha nambari ya simu 0712302019. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.